Mzuri, tulikuwa na uwezo wa kumfunga mtu hata goli 7, lakini ile hali iliyopelekea kupata injury mbaya kama ile, kwa sababu hatujui kapata injury yenye maumivu kiasi gani, tunamwombea Mungu isiwe kubwa, lakini kila mmoja aliyekuwepo jukwani anahisi ni injury mbaya sana. Kwa hiyo hata tumeona hata wachezaji wenyewe walichukulia ni hali ambayo imewaumiza. Mimi nadhani kama iliwatoa mchezoni, lakini pia nashukuru tumepata goli 3, lakini sio goli 3 tu, pia tumepiga hat-trick ya Jean Othos Baleke. Namshukuru Mwenyezi Mungu, ushindi wa goli 3, pia tumepiga mpira mwingi sana. Mimi sina cha kuongea, yaani siwezi kuwanyima maua yao wachezaji wangu leo, wamecheza mpira mzuri.
Lakini timu yako inaonekana ilikuwa inacheza chini zaidi, kwa maana pasi nyingi zilikuwa zinapigwa kwenye eneo la katikati kurudi kwenu.
Ndio maana nasema vipi kwamba ukiangalia dakika 45 za kwanza tulicheza mpira mzuri wa kutafuta magoli mengi na kweli tukayapata, na mwongozo wa kupata magoli mengi ulionekana. Lakini nimekwambia tukio alilofanyiwa Enoch Inonga ni mchezaji ambaye amerudi hivi karibuni kutoka katika majeraha ya muda mrefu. Tukio la leo lililotokea la yeye kupata majeraha mengine imepelekea kwa baadhi ya wachezaji, naona hata mashabiki asilimia kubwa karibia wote tumeumia. Kwa hiyo mimi nasema kwamba ile ni swala ambalo limepelekea kupunguza idadi ya magoli, lakini wachezaji wetu waliamka vizuri, benchi la ufundi liliamka vizuri, na mimi nilikuwa naona goli nyingi leo. Lakini pia napenda kusema kwamba Simba imecheza kibingwa, Simba imecheza kikubwa, Simba imecheza mpira mkubwa. Nashukuru tumeshinda.
Ibrahim Ajibu Migomba alionekana akisikitika zaidi kwenye lile tukio, na baada ya Haji Ugando akiwa anatoka aliomba radhi nyinyi mashabiki wa Simba. Unadhani ili tukio kwako unaweza ukalizungumziaje kama shabiki wa Simba na mchezaji Ibrahim Ajibu alishapita kwenu?
Mimi nasema kwamba kwa Ibrahim Ajibu aliona ile tukio likitokea machoni mwake, kwa mchezaji yoyote hawezi kuchukulia poa, lazima imuumize, kwa sababu ule ni mpira na kila mmoja katika mpira huwa ana riski, si unajua. Kwa hiyo swala la maumivu kwamba huwezi kuona mchezaji mwenzako anafanyiwa injury kama ile afu wewe ukachukulia poa. Kwa hiyo alichokionyesha ni kitu ambacho kinamgusa mchezaji yoyote. Hata Ugando mwenyewe uliona alikuwepo katika tukio lote pale Inonga anapatiwa matibabu. Nadhani hata yeye mwenyewe Ugando hakufanya tukio la makusudi, ni tukio la kimpira, inatokea sehemu popote, watu wanaumizana mpaka mazoezini. Mimi kama mshabiki labda nitakuwa wa kwanza kutompelekea lawama Haji Ugando. Nipende kusema ule ni mpira, watu wanaumia mpaka mazoezini, na katika mpira mtu anatumia nguvu zote. Kwa hiyo tukio la Inonga limetumiza wana Simba kwa sababu ni mchezaji ambaye tunamtarajia katika mashindano makubwa na game nyingi ambazo tunazitarajia kucheza huko mbele. Ndio maana napenda kusema tu namuombea kwa Mwenyezi Mungu injury isiwe kubwa, na kama itakuwa ya kawaida basi aweze kurecover haraka. Tunamhitaji kwa kweli wana Simba.
Ayub golikipa wenu, Umeridhishwa na performance yake kwenye mchezo wa leo ama bado tunaendelea kumsubiri, tuendelee kumpa muda?
Yes. Mimi nadhani tangu anafika kwamba Ayubu amekuja Tanzania sio kwa ajili ya trial. Amesajiliwa moja kwa moja na ni golikipa mzuri, ametoka katika mabingwa wa Morocco. Yaani haitajiki kuzungumziwa sana, ametoka ligi ya Morocco na kwa mabingwa ameshiriki mashindano makubwa ya CAF. Kwa hiyo mimi nasema uwezo wa Ayubu tutaendelea kuona ukiwa bora zaidi kwenye mechi bora zaidi. Sasa siwezi ukasema nampa kongole, umeona kipindi cha pili chote hajapigiwa hata shuti, labda mpira anarudishiwa na beki zake. Kwa hiyo huwezi kusema chochote, lakini Ayubu ni golikipa mzuri na niwaambie wana Simba tusimtie pressure mwamba, anajua.
Kumekuwa kuna mijadala mingi ambayo inaibuka mtandaoni kuhusiana na mafurubeki wenu wawili, kwa maana Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior na Shomari Kapombe, kwamba watu wengi wanaamini sasa ni muda wa kuwapisha Patrick Israel Mwenda na Duchu kucheza. Wewe mtazamo wako ni upi kwenye hili?
Hao wanaokuambia hivyo ndio wanaomlaumu kocha kwamba asipopata matokeo. Mimi sitaki kuingilia taaluma za watu. Leo anayekwambia anataka fulani acheze, lakini muda huo timu ikikosa matokeo anarudisha lawama kwa kocha, anarudisha lawama kwa benchi la ufundi. Mimi ninachokiona kwamba nimwachie mwenye taaluma yake kocha Robertinho. Anayemuona leo anastahili kuanza ataanza, anayemuona anafaa mechi ijayo kucheza atacheza. Kwa hiyo mimi swala la nani kaanza nani hajacheza, mimi kwenye mijadala kama hiyo mimi nakuaga sana sipo. Mimi nachoombea kikosi changu kipate matokeo na matokeo mazuri, kipige mpira mkubwa sana, na ndio kitu ambacho nakiona. Namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kuibariki timu yetu ifanye vizuri kwenye mashindano yanayofuata na game zijazo.
Asante sana.